Wanamgambo wa Alshabab limeshambulia na kuteketeza usiku wa kuamkia leo vituo viwili vya polisi mjini Ijara katika kaunti ya Garissa. Washambulizi hao inadaiwa walifanikiwa kutoroka na gari la polisi aina ya Land Cruiser. Inadaiwa kwamba kabla ya kutekeleza shambulizi hilo, wanamgambo hao wa Alshabab waliharibu mtambo wa mawasiliano wa Safaricom eneo hilo ili kutatiza mawasiliano. Na hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf kutoka Garissa kwa njia ya simu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na shambulizi hilo. Mtazamaji, naambiwa kwamba kidogo tumepata mushkil upande wa mawasiliano na tutaweza kurejea kwake pindi tu tutakapompata. Tukiendelea na taarifa zetu, maaskofu watatu wa kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa walifariki hapo jana katika ajali ya barabarani katika eneo la Wang'uru, Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Askofu hao Philip Kubai, Stanley Kalulu na Moses Mteruri walifariki baada ya gari walimokuwa wakisafiria kugongana na gari la kibinafsi. Walikuwa wakitoka Thika kulikokuwa na mkutano wa viongozi wa kitaifa wa kanisa hilo. Na mtazamaji, katika tukio la kuhuzunisha, mwanamume mwenye umri wa miaka 24 amekufa maji kwenye mto Molo. Mwanamume huyo alikuwa akijaribu kujiweka sawasawa ili kujipiga picha na simu yake pamoja na marafiki zake. Marehemu Elvis Keter alitumbukia mtoni na alikuwa amefuzu na shahada ya digrii katika chuo kikuu cha Kabarak mwaka uliopita. Serikali ya kaunti ya Nakuru iliwatuma wapiga mbizi kutafuta mwili wa marehemu ambaye alizama majini.
Leader wa youth amewaunganisha pamoja, alafu yeye ni mtu wa watu. Kama Christmas aliniletea vijana marafiki zake tukakula pamoja. Amekuwa tu mtoto mzuri kabisa, anapenda masomo na anapenda kila watu.
So akanipigia simu, nikaenda nikamchukua kwa hiyo rafiki yake wa kwanza, alafu tukapita karibu kwa kina Elvis. Kufika hapo akasema walikuwa wamepanga kukuja kwa waterfall. So tukakuja nao, ilikuwa kama by the time tulikuwa tunateremka chini ilikuwa kama saa 11. So tukakuja tukafika mahali pale chini, kuna pahali fulani iko hapo chini. Kufika hapo hiyo Elvis kwa sababu ndio anaelewa hii area sana, akatuambia kuna waterfall ingine hapa juu. So tukakuja hivi, tukakuja hii upande wa kwanza, alafu kwa muda kiasi akasema tuende upande wa juu. So tukazunguka na hiyo upande. Tukiwa pale juu tukaanza kuchukua picha. So mimi nikapigiwa na mtu simu. Huyu Elvis baada ya kuchukua selfie akapatia msichana anaitwa Purity amchukue picha. So kwa ile harakati ya kupenduka nafikiri na kukanyaga hivi ndio akateleza. So wakati huyu alianza kupiga kelele akasema ameanguka, kupenduka ndio nikamwangalia akijishikilia. Akapita ndani ya hiyo ridges mbili akaingia hapo ndani.
Na Mola aweze kuwafariji waliopatwa na huo msiba. Na mtazamaji, tutarejea katika kaunti ya Garissa ambapo kundi la wanamgambo wa Alshabab limeshambulia na kuteketeza usiku wa kuamkia leo vituo viwili vya polisi mjini Ijara katika kaunti ya Garissa. Washambulizi hao inadaiwa walifanikiwa kutoroka na gari la polisi aina ya Land Cruiser. Inadaiwa kwamba kabla ya kutekeleza shambulizi hilo, wanamgambo hao wa Alshabab waliharibu mtambo wa mawasiliano wa Safaricom katika eneo hilo na kutatiza mawasiliano. Na basi tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf kutoka Garissa kwa njia ya simu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na shambulizi hilo. Hamza, iwapo unanipata, basi tueleze hali halisi iko vipi? Je, kulitokea vipi?
Naam, asante sana Kilobi. Hali katika eneo hilo la Ijara limeweza kutulizwa kwa sasa. Vikosi tofauti, vikosi vya majeshi na pia maafisa wa usalama na vikosi tofauti wameweza kutumwa katika eneo hilo kuweza kutuliza hali. Lakini kilichotokea, labda nikikurejesha tu, ni kwamba majira ya saa 8 hivi na nusu wanamgambo ama watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Alshabab waliweza kutoka katika maeneo ya msitu wa Boni na kisha kufanya mashambulizi katika vituo mbili Vilivyoko Ijara, kituo cha polisi cha Ijara na pia kituo cha polisi wa utawala katika eneo hilo, na makabiliano makali yaliweza kushuhudiwa katika eneo hilo. Maafisa wa utawala waliweza kuwazuia maafisa hao kuweza kuingilia katika kituo hicho cha usalama. Na kisha tunaarifiwa kwamba waliweza kufanikiwa kutoroka na gari moja aina ya Land Cruiser, kisha kuelekea katika msitu wa Boni. Na unavyojua ni kwamba Kilobi, hali ya usalama katika eneo la kaskazini mashariki imeweza kuwa imetulia kwa muda wa mwaka mmoja ama miaka miwili hivi tangu operesheni ulioanzishwa na mratibu wa usalama Mohamed Saleh pamoja na Shuria ambaye ni komanda wa maafisa wa usalama katika maeneo haya. Kwa hivyo ni hali ambayo bado tunasubiri kupata taarifa rasmi kutoka kwa vyombo vya usalama, lakini kwa hakika sasa ni kwamba mambo yameweza kutulizwa na maafisa wanazidi kuendeleza operesheni katika maeneo hayo. Kilobi.
Kulikuwa na fununu kwamba kulikuwa na onyo ambayo ilitolewa mwanzo kuhusiana na shambulizi hilo. Je, ni ukweli kwamba kulikuwa na vitisho ambavyo vilitolewa awali, na iwapo ni kweli, je, ni hatua zipi ambazo zilichukuliwa kuweza kuzuia shambulizi la aina hii?
Naam, Kilobi, kama ingekuwa ni labda kulingana na ripoti tunapata, kama ingekuwa ni idhini ya wanamgambo hao kuweza kufanya maovu, ingekuwa ni wakati wa uchaguzi kulingana na ripoti, lakini kwa sababu ya mikakati ambayo usalama, maafisa wa usalama wameweza kufanya maeneo ya kutoka border point 1 hadi Kiunga ambao ni mpaka wa Kenya na Somalia, wameweza kufanya mikakati ya kuhakikisha kwamba mambo mengi yameweza kuzuiliwa. Katika maeneo ambayo yameweza kusemekana kwamba kulikuwa na vitisho ni eneo la Galmagala, eneo la Huluko, ni maeneo ambayo yanapakana na Somalia, na hivyo mara nyingi utakumbuka kwamba wanajeshi ambao wameweza kuuawa na wanamgambo wa Alshabab na pia Alshabab wakati huo wameweza kuuawa wengi wao, iliyofanyika katika eneo la Kulbiyow huko Somalia, inapakana na eneo la Huluko, na hivyo basi inasemekana kwamba huenda ni wanamgambo hao ambao waliweza kufanya mashambulizi katika eneo la Kulbiyow mwaka mmoja uliopita, huenda ikawa ni wale ambao waliweza kufanya mashambulizi ya hiyo jana katika maeneo hayo. Kwa hivyo Kilobi, vitisho vilikuwepo, onyo ilikuwepo, lakini yaliyotokea jana usiku kidogo ni maafisa wa usalama wanakisiwa kulegeza kamba, kwa sababu tayari walikuwa na taarifa masaa mawili ama tatu kabla ya kuweza uvamizi huo kufanyika. Kilobi.
Naam, Hamza, kabla ni kuachilie basi, unaweza tuambia iwapo umezungumza na viongozi wa eneo hilo wamesema nini?
Naam, katika mazungumzo yetu muda mchache kabla ya kwenda hewani tuliweza kuzungumza na mratibu wa usalama ambaye ni Muhammad Saleh anayeongoza operesheni katika eneo la kaskazini mashariki. Alieleza kwamba gari hilo limeweza kupatikana katika msitu wa Boni kwa sababu wanatumia njia ya ndege na pia njia ya ardhi kuweza kukabiliana na wanamgambo hao, na hiyo gari hilo limeweza kupatikana. Kwa hivyo watatafuta sasa njia ya kuweza kufikia mahali gari hiyo iliyopo kisha kuweza kurudisha gari hilo humu nchini. Na wanasema kwamba operesheni ambao wameanzisha wanahakikisha kwamba wataweza kufikia nyayo za wanamgambo hao hadi hata kama wataingia katika taifa la Somalia. Na katika pia taifa la Somalia upande wa Jubaland waliweza kufanya mazungumzo. Serikali ya Somalia pia inasaidiana na serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba wanakabiliana na hali iliyopo. Katika upande mwingine, Kilobi, kumalizia, niliweza kuzungumza na mbunge wa eneo hilo Sofia Nur ambaye alinieleza kwamba angependa sana serikali iweze kuwalipa gharama wale ambao wameweza kupatwa na maafa hiyo siku ya leo, hususan wale ambao waliweza kuporwa mali na wanamgambo hao kabla ya kuingia katika msitu wa Boni. Kilobi.
Asante sana Hamza Yusuf. Na mtazamaji, amekuwa ni mwanahabari wetu Hamza Yusuf kutoka Garissa akitueleza kuhusiana na shambulizi ambalo lilitekelezwa katika vituo viwili vya polisi katika eneo la Ijara, kaunti ya Garissa. Tutaweza kukuletea zaidi mtazamaji katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea, seneta wa Laikipia John Kinyua amepuuzilia mbali matamshi ya kinara wa NASA Kalonzo Musyoka kwamba wataapishwa na kiongozi wa NASA Raila Odinga ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atatoa nafasi ama hatatoa nafasi ya mazungumzo. Seneta huyo amesema katiba ya nchi inatakiwa kuheshimiwa na viongozi wote. Kalonzo Musyoka alitoa matamshi hayo hapo juzi nyumbani kwake aliyekuwa mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze.
Amekuwa kielelezo, amekuwa kielelezo muda mrefu sana, sababu tulikuwa na wazee, kazi inafanywa hivi, tukifanya hivi tutakuwa hivi, tukipita hapa tutafanya hivi. Gara yetu.
We want to tell the former vice president of this country that the president of this country is Uhuru Muigai Kenyatta and he cannot negotiate with Raila. Ati anakuja kusema ya kwamba ati Uhuru asipo negotiate na Raila, ati Raila ataapishwa. Ataapishwa wapi? Tunajua hiyo ni style ya kutaka kupata nusu mkate. We want to tell him with very clear terms that the constitution of this country is very clear. The president of this country up to 2022, inshallah Mwenyezi Mungu, itakuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na wazee kutoka kaunti ya West Pokot na Turkana wameandaa sherehe za amani yakiwa maadhimisho ya amani na utulivu ambao umekuwepo baina yao. Maelfu ya wenyeji kutoka jamii hizo walikongamana katika eneo la Sarmach, kaunti ya West Pokot kwa sherehe hizo ambazo zilikuwa maadhimisho ya miaka 3 tangu jamii hizo kuamua kuishi pamoja kwa amani. Kwa muda mrefu kumekuwa na vita baina ya jamii hizo kutokana na wizi wa mifugo. Mwaka 2015, hata hivyo, wazee wa jamii hizo mbili waliamua kutilia kikomo wizi wa mifugo na kuanza kampeni za amani ili wenyeji waweze kuishi kama ndugu. Inakadiriwa kwamba wizi wa mifugo umepungua kwa asilimia 95 katika kipindi cha miaka 3 ambayo imepita. Inspekta mkuu wa polisi amepongeza jamii hizo kwa kudumisha amani na kuleta uwiano na utangamano baina ya wenyeji. Ameahidi kuwatuma maafisa zaidi wa polisi ili kuboresha hata zaidi juhudi za amani.
Amani. Hata mkisikia kitu hapo msichukue hiyo, msijue tu hiyo itaisha. Mkisikia nani alikuwa pale msijali. Juzi tuliambia watu ya Karon walipewa mambo ya kunyunyizia maji na watu ya Mercy Corps na watu ya Loro na Kwang'oru wakapewa pia Mercy Corps. Sasa nataka watoe hiyo maji waweke kwa mboga wakule. Tunataka pia hiyo the same thing ikuje Lorogon, ni Kainuk, Lorogon na Sarmach pia waende hiyo mtoni. Tunataka maji watu wakule.
Amani itakuja kwa wananchi wenyewe kuamua tunataka kuishi na amani, sababu amani inatoka kwa roho. Hata tukijaza askari kwa kila mtu mmoja akae kwa nyumba yake, kila moja moja moja, itakuwa ni kazi ya bure kama wananchi wenyewe hawataki amani. Na ndio vile tumekuja hapa leo kusherekea hiyo amani tumedumisha kwa ule mwaka uliopita na hata zile miaka zilizopita. Huo amani ambao tumejenga, tafadhalini tuendelee kujenga, tuendelee kufanya kazi na maofisa wa serikali wa National Administration na wa National Police Service, ili sisi sote tujenge amani ili tuweze kuendeleza maisha yetu.
Na mtazamaji, maafisa wa polisi ambao wanahudumu katika kikosi cha jeshi la Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM, walizawadiwa hapo jana kwa juhudi zao wakiwa kazini. Maafisa hao 6 walimaliza kipindi chao katika huduma ya AMISOM na kutunukiwa nishani na vyeti katika hafla ambayo ilifanyika katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Shughuli hiyo iliongozwa na kaimu kamishna wa polisi wa AMISOM Daniel Ali Gwambal na maafisa wengine wakuu wa AMISOM. Bwana Gwambal aliwapongeza maafisa hao kwa mchango wao katika mchakato wa kutafuta amani nchini Somalia. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zimetuma vikosi vyao vya usalama nchini Somalia, taifa ambalo limekumbwa na tishio kubwa la Al-Shabaab.
I stand to be corrected. None of them have been found either wanting in the discharge of their duties or otherwise. They have served their part as worthy ambassadors, and which I believe the medal that we presented today here is to show the appreciation of the AMISOM police component.
Despite working in very challenging environment in Somalia, you have defied all odds and performed exceptionally well, setting a high standard to other officers. Let me reiterate that you all have served with distinction and honor, for which you should be extremely proud of. I am really delighted that this ceremony provides all of us an opportunity to recognize your contribution to AMISOM. Indeed, you've done Kenya proud by making immense contribution to the stabilization process of Somalia.
Na basi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo makahaba mjini Kisii jana walifanya maandamano kulalamikia kuuawa kwa mmoja wao. Mwili wa marehemu ambao ulipatikana ukiwa umetupwa kichakani eneo la Nyanchwa ulikuwa uchi na wenye alama za damu. Makahaba hao wanadai kwamba mwenzao Jessica Nyaboke aliuawa baada ya kupokea simu kutoka kwa mmoja wao ambaye ni mteja wao wa kawaida. Walijumuika katika eneo wanakofanyia biashara yao na kuzungumzia masaibu wanayokumbana nayo kazini. Mwenyekiti wa makahaba kaunti Kisii Alice Moraa amedai kwamba mhusika wa mauaji hayo huenda ndiye pia amehusika katika mauaji ya wenzao wanne. Wameomba polisi kuchunguza mauaji hayo.
Tunaomba ya kwamba serikali ijue ya kwamba hii business yenye tunafanya ni kama mtu mwenye amefungua supermarket, tuko na haki ya kuishi. Tunaomba serikali ya Kisii itupatie ulinzi, ijue ya kwamba sisi pia kama tunafanya hii kazi yetu ni kazi halali, tupatie hata rese, sababu tunauawa tunaisha.
Tulienda kwa OCS, amekuwa very supportive na wanaendelea kufanya investigations. I know hata kama marehemu amekufa, we are praying that apate justice. So wasichana wamefanya maandamano siku ya leo kuonyesha they are human beings. They are supposed to be respected. Wanafaa kuheshimiwa. Sex work is work like any other job.
Sex worker ni mzazi, ni dada ya mtu, ni mtoto wa mtu na pia ni mama ya mtu. So anahitaji hiyo right ya kuishi kama mwanadamu mwingine. Isikuwe ya kwamba mtu anaua sex worker kwa sababu kumdhulumu kwa ajili ya kazi yake. Na tunaomba serikali pia itupe security ya kutosha kwa sababu wengi wetu tumekufa kwa ajili ya hii kazi.
Tunataka tupewe haki zetu sisi, tuwekewe security ya kutosha sisi kama sex workers na tulindwe. Na sisi kuuza ngono si eti ni kwa upendo wetu, ni poverty inafanya. Tunaomba government yetu ya Kisii County ituwekee security ya kutosha. Tumeokota wasichana wetu wanne kutoka huko Nyanchwa chini na tujui ni nini na waua.
Na mbunge wa Kisauni Ali Mbogo ameunga mkono dhamira ya kuharamisha utumizi wa shisha nchini, akidai kwamba eneo lake ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika zaidi. Akizungumza katika eneo bunge lake, Mbogo amesema kwamba kwa njia moja ama nyingine uraibu huu ulikuwa umeathiri viwango vya elimu katika eneo hilo.
Jichupa moja kubwa linawekwa hivi, kuna na jipipe moja hivi, inaambua ndio mtindo wa kileo. Jamani, ile ni hatari tupu. Nimekuwa nikifuatilizia katika mambo ya health na nilimsikia Dr. Shikeli hapa ambaye ni one the county director of health akisema kuvuta ile chupa moja ya shisha ni sawa na kuvuta pakti 10 za sigara. Inatiwa kila aina ya flavors. Wengine paka wanaweka vibugizi, wengine wanatia cocaine, wengine wanatia nini. Na watoto wetu wengi hapa tunawaacha wanakwenda katika mambo kama yale bila kujua. Unamwona mtoto anamwona sijui mtu fulani alifanya, na yeye pia anajiingiza katika uraibu kama ule.
Na gereza la wanawake la Embu lilikuwa na wingi wa shangwe na vigelegele baada ya wafungwa kuruhusiwa kwa mara ya kwanza kukutana na watoto wao ana kwa ana kama njia ya kukamilisha mwaka huu.
Kupitia kujinengua na nyimbo za kuabudu, maonyesho ya urembo miongoni mwa kina dada wa gereza la Embu na hata michezo mbalimbali ya kuigiza kuonyesha vipaji vyao, ndizo shamra shamra zilizoshika kasi kwenye siku ya kipekee ambapo sio tu jamaa na marafiki walioruhusiwa kuwatembelea wafungwa hawa bali pia watoto wao. Winfred Wanyaga anayehudumu kifungo kwa kumua mumewe anaelezea yaliyo moyoni mwake.
Members of community, mi nawaomba ile siku mtaniona tu huko, msinichukulie kwa ubaya. Mimi nimerekebika, mimi si yule mwenye mlikuwa mnajua kitambo. Nilikuwa Miss Embu kama sijafungwa na pia mpaka saa hii.
Caroline Karanja anayehudumu kifungo cha miaka 13 hakuweza kuficha furaha ya kuwaona wanawe ambao hajakutana nao tangu afungwe miaka 3 iliyopita.
Hii ni muda mzuri sana ambayo tunaweza kuomba msamaha kwa familia zetu, tunaweza kuomba msamaha kwa wale wenye tulikosea, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Tumekuwa tukijifunza mambo mingi huku, tumekuwa tukijifunza kushona na mashine ya cherehani, tukuwa tumejifunza kutengeneza detergents, kutengeneza Jik, Dettol. Tumekuwa pia tukifanya kazi ya embroidery, kutengeneza baskets. Tumekuwa pia tukifanya cookery na pia maneno ya agriculture.
We've had people that have any time that there is an offense done anywhere within the village, they only suspect the former prisoners. But let them now give them a chance to build the nation, because they come here, they are reformed, they are given different skills.
Tukio hili chini ya mwavuli siku ya uzazi liliandaliwa na usimamizi wa gereza la Embu kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali. Cecily Wakesho, KTN News.